Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa, kipindi hewani Almanafia, kipindi ambacho kinaongozwa na Sheikh Sharif Mikidadi Robert Matongo, kijana ambaye ameanza kazi ya dawa akiwa ni kijana mdogo kabisa, lakini pia ameweza kuwasomea dua watu mbalimbali tangu akiwa mtoto, kazi ambayo anaendelea nayo mpaka hii leo. Na kama ilivyokuwa ada, kabla ya kuendelea na chochote katika siku ya leo, kwanza kabisa nimkaribishe Sheikh Sharif aweze kukusalimia we mtazamaji, na baada ya hapo tuingie katika maudhui yetu ya siku ya leo. Sheikh Sharif, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, kipindi hewani Almanafia, kipindi chenye kuleta manufaa mbalimbali. Historia ya Sheikh Sharifu ni kwamba wazazi wake walikuwa si Waislamu, baba na mama walikuwa si Waislamu, lakini Sheikh Sharif kupitia kazi yake ya dawa alifanikiwa kuwarejesha wazee wake. Lakini tunatamani kujua walizaliwa wangapi katika familia, na je, hawa ndugu zake wengine wote walisilimu au ni yule kaka mkubwa tu ambaye tulisikia hadithi yake aliingia katika Uislamu na alikuwa miongoni mwa watu wanaotembea nao katika ziara mbalimbali. Sheikh Sharif, karibu tupate historia. Mlizaliwa wangapi, na je, baada ya kutueleza mlivyozaliwa, hao wengine nao walisilimu au walibaki kule kule?
Inna alhamdulillah, alhamdulillah wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd, Muhammadin ibn Abdillah. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahbihi ghurri mayamin. Man arada mughnisan fallahu yakfih, wa man arada hujjatan falquran yakfih, wa man arada al-maw'ida falmaut yakfih, wa man arada al-ghina falqina'atu takfih, wa man lam yakfi shay'in min hadha fannaru takfih. Allahumma a'udhu bika minan nar. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Rajab, sisi tumezaliwa takriban tulikuwa 11 kwa sababu mzee wetu alikuwa na wake wawili, japokuwa alikuwa si Muislamu.
Muislam. Naam.
Na kwa hiyo upande wa mama yangu mimi, yani Bi Mariam, ama kipindi hicho akiitwa Clemencia Marco Samaki, ama Bi Mariam Marco almarhum, tumezaliwa mimi nikiwa ni kijana wa 9, na tulikuwa tuko 9, na upande wa mama yetu mwingine walizaliwa watoto wawili, kwa tulikuwa 11 kwa idadi.
Mashallah. Mashallah.
Sheikh Yusuf ndo wa kwanza kusilimu.
Naam.
Alafu baada ya ile kashikashi za Uislamu, mzee baada ya kuja na kunichukua na kama historia tulivyoeleza mwanzo, baadaye tulivyorudi nyumbani sisi tukaondoka pale nyumbani. Sababu mama ndio kipindi hicho hataki Uislamu, mzee hataki Uislamu. Nikamwambia Sheikh Yusuf tuende Shinyanga, kwa sababu kule ndo alikuwa yeye amesoma. Sasa wakati tunakwenda Shinyanga, kuna kaka yangu ambaye anakuwa ni wa tatu kuzaliwa, kipindi hicho alikuwa anaitwa Albert, sasa hivi anaitwa Abubakar. Kwa akasikia tunapanga mpango ile kuondoka, na akasema na mimi naondoka na nyinyi.
Allahu akbar.
Kwa hiyo tulipokwenda naye Shinyanga, naye akaona zile harakati, naye akasilimu, akaitwa Abubakar.
Mashallah.
Kwa hiyo baada ya mzee kusilimu, baada ya Sheikh Yusuf kusilimu na Abubakar na mama, mzee ndo ile story yake tuelezea mpaka aliposilimu mzee. Hawa wengine walikuwa wanataka Uislamu, lakini wanamwogopa mzee,
Okay.
wanaogopa mzee.
Mzee.
Sasa ilikuja taarifa kwamba mzee baada ya yeye kusilimu akaandika barua, hakumlazimisha mtu, akasema mimi nimesilimu, kwa hiyo ambaye kama kuna mtu alikuwa na hofu ya mimi basi yuko radhi kusilimu.
Mm. Mm.
Basi siku hiyo hiyo akasilimu.
Mm.
Kuna kaka yangu Sheikh Abdullahi,
Mm. Mashallah.
alikuwa anaitwa Vincent, sasa hivi yuko katika manhaji salafia yeye.
Mm. Mm. Mashallah.
Alafu akasilimu wote waliobaki, Ibrahim, Hamza, kwa takriban familia nzima walisilimu, hakuna mtoto ambaye sio Muislamu.
Mashallah. Mashallah. Walisilimu. Allahu akbar. Nadhani ndugu mpenzi mtazamaji, umeona kazi ya Sheikh Sharif, maanake tukisema ameanza kazi ya dawa akiwa mdogo, kumbe ile kazi alianzia nyumbani. Alhamdulillah, wale walivyozaliwa wote baada ya kuwa mzee amesilimu na wengine wote wakafata wakaslimu. Alhamdulillah. Sheikh Sharifu, katika kazi ya dawa ukiwa mdogo na mpaka sasa, nafikiri kuna watu wengi walikuwa wakisilimu kutokana na kusikiliza mawaidha yako, dua ulizokuwa ukisoma wakati ule. Ni kipi ambacho unakumbuka au ni wapi ambapo unakumbuka ulikwenda ukasababisha dawa yako wakasilimu watu wengi kuliko eneo jingine?
Sheikh Rajab, na sehemu ambayo nakumbuka kwamba watu wengi walisilimu sana,
Mm.
tulikwenda Rwanda.
Rwanda.
Nadhani ilikuwa 99, 98, baada ya kutoka Uganda tukaingia Rwanda.
Mm. Mm.
Alikuja mufti wa Rwanda kipindi hicho boda ya Uganda na Rwanda ile ya Kabale ni karibuni kilomita nyingi sana, lakini Waislamu wa Rwanda walikuja kutupokelea pale, akiwepo mufti wao kipindi kile, nimesahau jina, kwa mtu mzima, alikuwa mtu mmoja karimu sana, rahimu sana.
Mm. Allahu akbar. Mm-hmm. Rahim, mashallah. Allah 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 Allah.
Allah kama yuko hai, Mwenyezi Mungu amhifadhi.
Allahumma amin.
Akatufuata mpaka boda, tukiwa msafara mzima wa Almalidi, kwa mimi Ustadh Madhinge, Sheikh Riko marehemu, Bwana Muhammad marehemu, msafara wote wa Almalidi, Yahya Hussein Kando marehemu,
Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Sheikh Isa John Luvanda na wengine wote, Sheikh Anwar Abdullah Jongo.
Mm. Mm.
Basi wakatupokea tukaingia Rwanda.
Naam.
Wakati tunaingia Rwanda, Rwanda ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa ina Ukristo mwingi, Ukatoliki mwingi, lakini ilikuwa ndo imetoka toka katika genocide kwa sababu yale matatizo yao yalikuwa 1994, sisi tukaja na 98, kwa kama takriban miaka 4 hivi.
Mm, mm, mm. Matatizo yale. Mm. Mm. Minne ndio.
Lakini moja katika historia za Rwanda kwamba wale wenzetu ambao si Waislamu katika majumba yao ya ibada waliuliwa watu wengi sana, watu wengi sana walikufa.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Walikuwa wanaambiwa waende katika nyumba za ibada, alafu kule wanakuja watu wanawaua.
Mm-hmm. Allah.
Historia iko, hata ukienda kule Rwanda wanakuhadisia.
Mm.
Lakini Waislamu walikuwa wakiwa msikitini, wakija wale makundi ya waasi wakiwaambia, nyinyi kabila fulani kaeni huku na nyinyi kabila fulani kaeni huku, wale watu wanasema sisi ni Waislamu, sisi ni Waislamu, hatutengani.
Mm. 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 Allahu akbar. Du.
Kwa hiyo katika misikiti hakufanyika mauaji, lakini ikawa hakuna mtu wa kuelezea ule uzuri wa Uislamu.
Mm. Mhm.
Basi tukafanya mhadhara katika stadium inaitwa Nyamirambo Stadium,
Mhm.
tukaeleza pale uzuri wa Uislamu.
Mm.
Nikapanda mimi kwanza nikazungumza, mzee wangu akazungumza historia yangu, akaja pale maswali watu wanauliza, nikawa najibu.
Mm. Mm. Mm.
Basi mara nyingi unajua huwa tunatangaza kwamba wanaotaka kusilimu, kama kuna mtu anapenda kuwa Muislamu wa hiari, basi shekhe, baada ya kutangaza siku ya kwanza walikuja umma
Mm. Mm. Kwa khiari yake. Mm. Mm.
zaidi ya watu 600 700,
Allahu akbar.
tukasilimisha. Siku ya pili mhadhara unaendelea. Kabla ya kuanza mhadhara, imepigwa fata ya kufungua mhadhara, hapaja ongeleka chochote.
Mm.
Wanaotaka kusilimu walikuja umma. Sheikh Rajab, ilikuwa inafikia pahala, unajua mtu akisilimu, wewe jina lako nani?
Mm. Ah.
Unaitwa fulani, unaitwa fulani.
Ah. Mm.
Ilifikia pahala ilikuwa yale majina kugawa kwa mtu mmoja mmoja hauwezi. Kwa hiyo watu 100 mnawasimamisha hivi, Wanasilimu kwa shahada moja, ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Watumia hao washasilimu, nyinyi wote mtaitwa Abdallah.
Allahu akbar.
Wanakuja wengine, nyinyi wote mtaitwa Fatuma. Hupati time ya kumpa jina mtu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja
Kwa hiyo Rwanda na wanangu wengi sana katika imani, sababu Rwanda wanaamini aliyokusilimisha ndo anakuwa baba yako katika imani.
katika imani, mashallah. Baba yako, oh, mashallah,
Kwa na watoto wengi sana Rwanda katika imani, na walisilimu watu toka hapo, sio Kigali, tukaenda Busenyi sijui, tukaenda sehemu moja inaitwa Rwamagana.
alhamdulillah.
Sheikh walisilimu watu wengi sana katika nchi ya Rwanda, tulisilimisha maelfu ya watu, maelfu ya watu.
Mashallah.
Yani hiyo memory wanaikumbuka, walisilimu watu wengi sana.
Alhamdulillah. Mpenzi mtazamaji, na haswa wale ambao wako hadhiri kuweza kufuatilia vipindi hivi vya Almanafi, bila shaka tumepata jambo kubwa sana. Sheikh Sharif anathibitisha kwamba katika ziara yake, katika mambo anayoyakumbuka, eneo au nchi ambayo aliweza kuwasilimisha watu wengi kwa pamoja ni nchi ya Rwanda. Watu wa Rwanda hivi sasa wanadhani wanamuona mzee wao, kwa maana ya mtu ambaye aliwasilimisha na kuwaingiza katika dini ya Uislamu. Haya, Sheikh Sharifu, tunaelekea katika dua kubwa, dua ambayo nadhani umepata kuieleza kama vipindi viwili huko nyuma, na watu wamekuwa wakipiga simu kadha wa kadha, na nafikiri idadi uliyoiweka ni idadi ya 313. Hali ikoje kwa sasa?
Alhamdulillah, watu wanajiandikisha, maana yake kuna watu kama 120 wamefika. Kwa hiyo watu waendelee kujiandikisha kwa wingi. Sheikh Rajab, hii dua ni jambo muhimu. Watu wengi wamesumbuka na maradhi, watu wengi wamesumbuka na matibabu, wengine washatupa pesa chungu mzima, lakini afya zao bado. Wengine wamekata mpaka tamaa, kwamba wanaona kwamba haiwezekani. Lakini kwanza usikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu, wala taknatu min rahmatillah.
Ndio. Tayib.
Mithali unaishi, mithali unapumua, isifike pale ukasema ah, mimi bwana basi. Shughulikia jambo lako. Lakini kama nilivyokuambia, utaratibu wa hii dua ni dua maalum, ni dua ambayo namna yake ya kuifanya ni jambo ambalo mimi nilimuomba Mwenyezi Mungu
Sawa. Mashallah.
zamani sana. Nilimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, nikaswali istihara, Mungu nakuomba unionyeshe namna ambayo nikikulilia kwa namna hiyo, basi Mwenyezi Mungu utatupa shifa.
Tayibu.
Na ilikuwa ni akili, kwa sababu yani ilikuwa ni jambo ambalo, sababu niliona hili jambo ndo ambalo nashughulika nalo. Na nikatoka mimi nimekuwa mdogo, watu wanakuja wanafanyiwa dua, wanafanya nini hivi, wako walikuwa wanapata shifa, wengine hawapati. Basi lakini kuna watu wengine walikuwa wanakuja, unaona wana matatizo makubwa, mtu anakuja na mambo yani, mimi mdogo, lakini unamuonea huruma yani.
Mazito.
Yani namwangalia mtu anapoteseka. Nikutana na watu wengi sana Sheikh Rajab na matatizo ya kila aina.
Allahu Akbar.
Na pala mtu unamwangalia anakuhadisia matatizo yake mpaka machozi wewe yanakutoka. Yani una imagine kwamba huyu hichi anachokipitia ingekuwa ni mimi ni vipi?
Allah. Ingekuwaje?
Mwenyezi Mungu anao mtihani, ama kuna watu katika mambo ya sihiri haya na uchawi wanawapelekeshea watu mitihani mikubwa, na unajiuliza faida yake ni nini?
Allahu Akbar.
Mtu anamlaza mtu miaka mingi, mtu anamtia mtu maradhi, mtu anasumbuka, unashangaa faida yake ni kwa katika ile nikamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe namna ambayo hii ni kama jambo zito sana, nikikuomba basi utakuwa ni mwenye kutupa majibu. Na kweli kama nilivyosema kipindi kilichopita, baada ya kusali ile istihara ilikuja ndoto. Ndoto kama maana yake ni kama kitu kama uko hadhiri, kama yani kama umelala, kama hujalala, kama si ile ndoto ya kuota kama uko usingizini, mtu amekuja lakini sikumuona sura, yani naona tu mwanga mweupe hapo.
Kama umelala, kama hujalala.
Akasema hilo uliloliomba Soma hivi, soma hivi, soma hivi. Inapokuwa una jambo, soma utaratibu huu, soma hichi, soma hichi, soma hichi.
Allahu.
Na yote ni katika ayatul Qur'an na yote ni katika nyirati, adhkar.
Mashallah.
Na kweli mimi baada ya kukaa sikulifanyia kitu, baada ya kukaa muda mrefu nikaja nikaona hichi kweli nimeomba na nimeletewa, lakini hichi ni sawa. Baada ya muda mrefu nikaja nikamuulizaga Sharif Hussein Badawi almarhum Sayyid. Sayyid, kuna jambo moja tatu kama baada ya miaka mitatu imepita baada ya toka mimi nilivyoota. Nikamuuliza Sayyid, kuna jambo kadha, kama wewe ulisali na ukaomba hivyo, basi istikhara haiongopi, na hilo uliloletewa ndilo, na Mungu amekuletea vile ulivyoomba bayana na wazi.
Allah.
Kweli basi mimi nikakaa nikawa naitumia katika mambo mazito kweli. Na mimi niliipa heshima kama vile nilivyoomba, nikaona nimeweka kitu katika jambo zito. Kwa hiyo sio tu kila nikikaa hivi ni kujisikia tu kufanya unafanya.
Sasa.
Nakumbuka katika moja katika matukio ambayo tulisahau tukio moja na katika yale matukio mazito, mwaka 2008 nilikwenda Zambia. Nilialikwa, kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Zimba, almarhum Mwenyezi Mungu amrehemu, yeye ndo alikuwa rais wa Waislamu wa Zambia. Kanialika tukaenda kule, nilikuwa na Sheikh Ali na Sheikh Rajai Qari wa Qur'an. Kwa tukawa tunafanya mihadhara. Basi siku moja akatujia watu Wahindi fulani wakasema, bwana, tunamtaka Sheikh aje kwenye dua, tuna mwanetu yuko katika hali mbaya sana. Sheikh Rajab, yule mtoto tumemkuta yuko ni katika koma. Mtoto kama miaka 12. Historia yao walikuwa wameenda haji, yeye na baba yake na mama yake. Alafu kule wakapata accident, baba yake na mama yake wote wakafa. Yeye yule mtoto toka accident akawa hazungumzi, fahamu, anakaa na mashine, yani yuko katika koma, yani kama mtu ambaye amekufa. Alipokuwa alivunjika nadhani sijui mgongo, kwa akawa yuko, lakini haongei. Kwa hiyo ikafikia pale hata tiba hamna, kwa pale nyumbani pale wamemweka, kuna nesi na kuna mitungi ya gesi, ile nesi kwa ajili ya kumfuta tu maza anatoka, kumfuta tu hivi na hivi. Kijana mdogo sana kama 12 years old.
Allahu Akbar.
Basi Sheikh Rajab, tuliweta pale, tunaingizwa kule chumbani kule, namuona ule mtoto na ile historia yake, niliumia sana. Niliumia sana. Wamekwenda kufanya haji, wazazi wote wawili wamekufa. Kwa hiyo yuko na babu yake, matajiri mashallah, wana uwezo, walikuwa ni Wahindi.
Mashallah.
Basi nikawapa, nikasema tufanye dua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikawapa utaratibu ule wakaweza, tukafanya dua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumefanya dua siku tatu basi, kwa sababu tulikuwa tunakwenda pale, kwa sababu hata kutoka hawezi. Ile siku ya mwisho tumetoka pale, tuko nyumbani. Kesho yake asubuhi ile mzee anakuja pale, anasema Sheikh, kijana anaongea.
Allahu Akbar.
Anaongea alhamdulillah.
Mashallah, alhamdulillah.
Na ile fahamu imerudi, sababu kaanza kuuliza niko wapi na nini. Kwa mpaka tunaondoka Zambia alikuwa anaongea, japokuwa jambo la kusimama tena ndo alibaki kuwa ni mtu kukaa kwenye wheelchair, lakini kupata kauli ile fahamu yake kurudi, kuwa anafahamu, kutokuwa anatumia mashine, Mwenyezi Mungu alitulipa.
Alhamdulillah, mashallah.
Kwa hiyo ni dua muhimu sana. Na kwa nini tumeamua tuifanye? Kwa sababu simu nyingi, watu wengi wana matatizo, wako hapa, wako nje. Na ni dua itakuwa ni dua ambayo ina utaratibu. Unajua Sheikh Rajab, Mwenyezi Mungu anaombwa, lakini kuna utaratibu.
Ndio.
Watu wengi tunamwomba Mwenyezi Mungu juu juu. Mtu akiwa shida yake aje asome Qur'ani. Mwenyezi Mungu, jiandae kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiandae kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama vile wewe leo unapoambiwa labda Mheshimiwa Rais Bwana Rajab anakuita, ama mtu yote akasema bwana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakuhitaji Ikulu, Basi unaweza ukakesha unajiandaa, nivae suti ipi, nivae nguo ipi. Japokuwa kinachoangalia sio mavazi ni unacho, lakini unaanza kujiandaa pale, unajiandaa speech yako, nimwambie nini, nizungumze. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka ujiandae kwa ajili ya
kumuomba. Mashallah.
Moja katika vitu vya kujiandaa kwamba hii dua tutafunga ndani ya siku 3.
Mashallah.
Bimaana kama mtu ambao utashiriki kwa mbali ama kwa karibu, mwenye uwezo ambao anaweza akafunga atafunga. Kuna mwingine ameshafikia extent maradhi yake ama mitihani aliyopitia hata kufunga hawezi. Sisi tuko tunafunga kwa ajili yake. Lakini hii dua tumesema tunataka watu 313. Sawa? Hii dua pia mwisho wake, ile siku ya mwisho, kwanza ni dua ya kukesha yani. Laila mwanahara tunafanya, tunakaa usiku na mchana, ni itkar na kumwomba Mwenyezi Mungu. Kabla hatuja hatimu, sijahitimisha katika hilo, katika hiyo siri yangu hiyo sasa. Pia mwisho wake watatafutwa watoto 313 tahta baligh, idadi ya wale watu watakao shiriki. Fahamu? Na hawa watoto 313 wanagawanywa katika makundi matatu, katika makundi manne. Tahta baligh, ambao hawajafika baligh. Watatafuta watoto ambao wana baba na mama. Yaani wazazi wao wana baba na mama kwa hai. Alafu watatafuta watoto ambao wana baba tu,
wana mama,
hawana mama. Alafu watatafuta watoto ambao wana mama tu, hawana baba.
hawana baba,
Alafu watatafuta watoto ambao hawana baba na hawana mama.
Allahu Akbar.
Siri yake ni kama jambo lako wewe ni la hasid, always waliokufanyia hasid wapo katika magrupu haya. Wako katika haya.
magrupu
Maana kama wewe umefanywa sihiri, aliyofanywa sihiri lazima awe ni mtu mwenye baba na mama, awe ni mtu ambaye ana mzazi mmoja, baba peke yake, ama awe ana mama peke yake, ama awe hana wote, Fahamu?
wote wawili.
Kwa idadi ya yale majina na kwa idadi ya watoto hawa, kuna aya maalum na kuna vitu maalum vinafanyika. Wale wakisema amin pia ni moja ya Mungu kutujibu dua yetu.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Na kuna vitu mbalimbali. Utaratibu wa Mwenyezi Mungu kuna namna yake. Mwambie Mwenyezi Mungu, sisi tunakaa hapa siku 3 ya Rabbi kwa ajili yako. Ya Rabbi, wewe ndio uliosema kwamba tukuombe utatujibu. Sio sisi, ni wewe. Lakini ya Rabbi wewe unatujua. Ya Rabbi wewe umetupa mitihani. Ya Rabbi wewe ukataka sisi turudi kwako. Ya Rabbi, hao wote hawa watu 313 hakuna wanachotaraji isipokuwa wana imani kama wewe ndio Mungu wao.
Allahu Akbar.
Ya Rabbi, hao wote watu 313 wanalipa gharama zao, wameandika majina yao, wako online wengine muda huu. Ya Rabbi, sisi na wao, na tunakesha, tunasimama usiku huu, tumeacha kulala, tunaamini wewe ndo Mola wetu. Kwako hakuna kitu kinachoshindikana. Ya Rabbi, wewe ulimvusha Nabii Allah Musa katika bahari ambao yeye aliona amefika mwisho. Ya Rabbi, wewe ndio yule uliomnusuru Nabii Allah Ibrahim katika moto ambao watu wote wakajua hatoki. Ya Rabbi, mbona unashindwa? Hebu tunusuru sisi. Nusuru fulani. Unawataja wale watu mmoja mmoja.
Allah.
Fulani na mwanae fulani, fulani na mwanae fulani. Mwenyezi Mungu, hao wote wanaamini wewe ndio Mola wao. Ya Rabbi, hatuna Mola mwingine isipokuwa ni wewe.
Jalla jalalu.
Ya Rabbi, tunayo yetu ya Rabbi. Ikiwa wewe umeridhia ni mitihani kwetu. Lakini inna sabaraka leo la ghaib, leo subra yetu imefika mwisho. Na hakuna anaweza akatuvusha katika haya. Ni Mwenyezi Mungu anaambiwa. Mwambie Mwenyezi Mungu maneno. Na Mwenyezi Mungu anasikia na anaona. Mwenyezi Mungu anasikia na anaona. Yasma wa ara. Kwa nini Mungu asitujibu? Kwa nini hawa watu wasipone? Tumeacha shughuli zetu, tumesimama kwa ajili yake. Allah anaona tumesimama kwa ajili yake, tumefunga kwa ajili yake, tunasoma Qur'ani kwa ajili yake, tunafanya adhkari kwa ajili yake, siku 3 kwa ajili yake. Ya Rabbi, watu wetu ni 313 tu. Mwenyezi Mungu hawezi kushindwa kuwajibu watu 313.
Mashaallah.
Mungu hawezi kushindwa kutujibu. Mola wetu hawezi kushindwa kutujibu.
Mashaallah.
Mola wetu atatujibu tu.
Hiyo ni garantii nakwambia, Kama alivyoahidi.
Kama alivyoahidi.
Na sisi ni waja wake, hatuna dhambi hizo
Na ahadi yake ni ya kweli,
hatuna, hatujafikia kiwango cha dhambi hizo kwa Mwenyezi Mungu atujibu. Sawa, hatuko sawa, hatuko kamili, alkamalu lillah, tunayo makosa yetu mengi, madhaifu yetu mengi mengi, tunamkosea Mola wetu ambao sisi tunajua, mengine hatuyajui, mengine ni siri yetu sisi na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu sisi anatambua. Tunasimama tunaambia Mwenyezi Mungu, japokuwa na udhaifu wetu, lakini sisi hatuna Mola mwingine isipokuwa ni wewe.
Allah,
Usipotujibu wewe, nani atatujibu?
Subhanallah.
Wewe usipotujibu nani atatujibu? Ya Rabbi, wewe unawajibu ambao unawapa na unawajibu ambao hawakuombi, unawapa na unawajibu. Vipi sisi tunajua wewe ni Mola wetu? Tujibu sisi. Mungu atatujibu.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu ukimwambia anakujibu shaka.
Mashallah. Alhamdulillah. Mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimwambia, ukimuomba anajibu, na hii ni ahadi yake, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibuni. Sheikh Sharif anatilia taukid maelezo hayo kwamba kwa lugha ambayo ataitumia kumwelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka msaada juu ya mahitaji mbalimbali katika dua hiyo, insha Allah Mwenyezi Mungu atatujibu. Na kwa nini Mwenyezi Mungu asitujibu wakati yeye ameahidi niombeni nitawajibuni? Hayo na mengi utayapata hapa katika kipindi chetu Almanafi. Wakati Sheikh Shariff anahitimisha kueleza kwamba idadi ya wanaohudhuria hicho kisomo ni 313, bila shaka inawezekana wewe unatamani kujua kwamba umo au haumo, usije ukachelewa fursa hii ikakupita, manake hatujajua ni watu wangapi mpaka sasa wameshaandika.
Kuna watu 120 Sheikh Rajab mpaka sasa hivi.
120. Manake karibu nusu ya safari tunaifika. Kwa hivyo usichelewe, usifanye ajizi. Ikiwa una mashakil wewe na familia yako, basi namba ya simu inapita hapo, fanya mawasiliano uweze kujumuika katika dua hii kubwa, lakini pia utume majina kwa ukamilifu na ubini wake ili Sheikh Sharifu aweze kutusimamia katika dua hii kubwa ambayo itafanyika muda si mrefu insha Allahu taala kwa siri ya 313. Sheikh Sharifu, tunakwenda ukingoni kabla ya dua, lakini tunayo dawa ambayo naona imekuwa ikisafirishwa maboksi kwa maboksi kwenda katika nchi mbalimbali kwa watu ambao wameweza kupiga simu na kuhitajia. Una lipi la kusema katika?
Shifaatul jasadi min andinani alhasad.
Naam.
Sheikh Rajab ni dawa ambayo kama mtu ambaye hajawahi kufuatilia vipindi vyetu, na ambayo imesomewa siku 7, lakini imesomewa masaa yote, kwa sababu kuiandaa kwake ni process, kwamba wanakaa watu ndani riadha ama halwa, hawa watu hawatoki nje.
Mashallah.
Wanakaa ndani humo, wanapishana wakisoma Qur'an, wengine wakilala, wengine wanasoma, wengine wakilala, wengine wanasoma, ili tupate yale masaa yote ya siku na wiki, ili iwe imefanyiwa dua.
Wow, mashallah.
Kwa sababu gani? Sihiri haimwingii mtu, ama jini hamdhuru mtu, ama hasadi yote haimdhuru mtu, isipokuwa huwa wanatumia sana time. Kwa hiyo kila muda ambao wewe tatizo lako limekupata, basi muda ule hii dawa ilikuwa inafanyiwa dua.
Dua, mashallah.
Shifaa kubwa katika mili, shifaa kubwa katika maradhi mbalimbali, shifaa kubwa katika maradhi hata ya kibiolojia. Kuna mtu ametupigia simu, alikuwa na sukari kabisa na anatumia dawa zake, lakini aliposikia hii dawa aka stop dawa zake akatumia kwa uwezo wa Allah, sasa hivi yuko sawa. Na si mmoja, wengi fahamu, watu wenye matatizo ya miili, ganzi katika miili wengi, fahamu, matatizo ya sihiri katika miili, watu wametapika vitu, watu wameharisha vitu, fahamu.
Alhamdulillah. Mashallah. Mashallah.
Ni dawa kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu amejalia shifa yake. Anatoa shifa ni Mwenyezi Mungu.
Mashallah.
Hii ni asbabu tu, unaweza ukatumia na usipone, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia shifa hii, asbabu hii imekuwa ina manufaa kwa ndio maana kila siku watu Anaagiza mtu akichukua moja, kesho atakupigia simu anataka tatu, nne, kwa sababu anaona faida yake.
Mashallah.
Kuna mwanao fahamu yake ni ndogo, hahifadhi vizuri, hasomi vizuri. Kuna watoto wengine fahamu zao zinakuwa si haziko sawa, wengine wamechezewa.
Wamechezewa na wachawi.
Mwanzo mwanao alikuwa na score marks nzuri, mara akishika daftari analala, anasikia usingizi, mara baadaye akikaa darasani, mara macho anakuwa hayaoni. Fahamu yote haya basi shifaatul jasadi iko.
Hii ni dawa na anasema shifa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hii ni sababu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kuulizwa, anatadawa ya Rasulullah, ewe Mtume, si tunaumwa tujitibu? Qala, Mtume akasema, tadawa ya ibadur rahman, jitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna likulli da'in dawa, hakika kila ugonjwa una dawa yake. Haya ni miongoni mwa taaliki ya maneno kwamba usidharau dawa hii. Sheikh Sharifu, tunakwenda ukingoni na ada yako ni kwamba kabla ya kufunga dua, kabla ya kufunga kipindi unakuwa na unatufanyia dua, na watu wana mahitaji mbalimbali, na wengine wanaposikiliza darsa zako wanasubiri ule muda wa dua pia, na wao kule waliko wanyanyue mikono. Karibu kwa ajili ya kutufanyia dua inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma salli wa sallim ala aini rabbaniya wal yaqut al mutahaqqaqat al haqiqati bi warathati al fuhum wal maani wa nurul akwan limukawwinat al adami sahibul haqqi rabbani wa baqatul wuduhi al bahil mari akli kulli muta'arrid min al buhuri wal awami wa nuru kalami alladhi malata bihi bikaunika al khayth bi amkin al makani.
Amin ya Rabb. Amin. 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 Amin.
Allahumma salli wa sallim ala ainul haqqi bi hurufi alladhi tanjal bihi
Amin. Amin.
الحقائق عين الراء الأفهم سيرتك تام الأفهم.
Amin. Amin.
إن الله سبحانه وتعالى يرفع لنا ولكم إن شاء الله ونقدر المقدار في هذه الدار وبتلك الدار بركة هذا النبي المختار وأجعلنا ما قرأنا ما سمعنا ما حضرنا في هذا المشهد في هذا المجلس إن شاء الله طريقا لنا ولكم وصاحب المكان وطريقة بات إن شاء الله بأهلنا وأسلافنا وبشيخنا وبرجالنا الذين جعلهم الله سبحانه وتعالى طريقة النبي الأكرم النبي الأفهم محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin. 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 Amin ya Rabb. Amin. Amin. Amin.
اللهم نحن من حضر معنا ذلك ماذا الجود والمن والفضل والكرم.
Amin.
أكرمنا اللهم يا كريم بالتباع هذا النبي الكريم وجعلنا سر هذا النبي الأفهم أنا بالأفهم في أقوالنا وأفعالنا وحركاتنا وسكناتنا وظاهرنا وباطننا.
Amin. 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 Amin.
بارك اللهم لنا في المولود وجعلنا صلاة خير على علي وعلى ضوي وعلى محبين وعلى كل من حضر في هذه المجلس أجمعين.
Amin. Amin. Amin.
بارك اللهم لنا في أولادنا في إخواننا في أهلنا وفي أزواجنا وفي جرادنا وفي محبينا وفي تلاميذنا وفي كل من التبنا بنا واجعلنا وإياهم ملتبدين إن شاء الله بالرجال وأهل الكمال في هذه الدنيا يوم المآل.
Amin. Amin ya Rabb. Amin. Amin. Amin.
وربطنا باب الأكرم مولى بلال في كافة الأهوال.
Amin. Amin.
اللهم لا تباعد بيننا وبين هذا النبي بذنوبنا ولا بتقصيرنا ولا بجرائمنا.
Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin.
الحق الفر بالحزن والعجوز سر بالمحر واجعل أهل لكل سر واجعل أهل لكل نظر.
Amin. Amin. Amin.
وصلى الله محمد وعلى آله وصحبه الفضل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa bijahi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa kipindi Almanafia, nadhani umepata kuhitimishiwa kipindi na dua ya Sheikh Sharifu Mikdadi Robert Matongo. Ukamilifu wa dua yake hiyo ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ikiwa bado hujasubscribe channel yetu, ni kuombe kufanya hivyo, lakini pia unapozipata darsa hizi, hebu mfikishie ujumbe huu na mwingine. Man dalla ala khairin kafailihi, yule mwenye kusaidia katika jambo la kheri ni kama aliyefanya. Shekhe amezungumza na wewe uchukue ujumbe huu usambaze, alafu mtakutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mkishare ujira mbele ya Allah jalla jalalu. Baada ya kuyasema haya, nifike katika tamati. Ni mimi mtangazaji wako wa kipindi Sheikh Rajab bin Salim Juma Al-Kushairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.